Baada ya mapumziko mafupi, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, tunazingatia msemo wa kubali wito ukatae maneno? Hiyo kazi ipo. Najua hii msemo ilitungwa na ile wasee yetu wa zamani ambayo wenyewe mdomo inanuka ugoro, lakini maneno ikitoka inatoka maneno ya thamani, ya busara.
Ya busara.
Ndio
Ni vizuri ukubali wito, alafu ukishafika ujue kwamba huo wito ulikuwa unahusu nini. Kama ulikuwa hauna mantiki mwenyewe, ni haki yako mwenyewe kuchekecha au.
Inategemea na wito. Inategemea na wito. Kuna wito mwingine unaweza ukaitwa ukajua tu kwamba anachoniitia hakina maana. Kwa hiyo inategemea na wito
Okay, wewe unataka uwe wito uweje?
uitwaje?
Kwa sababu kila wito una sound. Sasa unataka uweje huo wito?
Anaweza kuambia bwana, muda fulani nakuhitaji nyumbani. Nakuhitaji nyumbani. Kwa hiyo hiyo unaweza uende. Lakini lazima uje. Sasa ile lazima uje ile, yani wito wenye adabu.
Sio piga huwa garagasa hiyo.
Wito wenye adabu unategemea na wito. Huwezi kwenda kila wito.
Unishawahi kuitwa? Nani amewahi kuitwa hapa na mtu ambaye yeye hamjui?
Unaweza ukatembea usikie mtu anakuita psst, psst. Sasa hiyo psst, psst, niite fulani, wewe fulani, hata kama hujui jina langu.
Hiyo kwanza hiyo.
Kaka, kaka au bwana mdogo kulingana na ule umri. Lakini ukiniita psst, psst, nikigeuka siwezi kuja.
Kuna siku moja hivi nilikuwa nasoma hapo chuo fulani. Sasa nilikuwa nishamaliza. Nilipomaliza nilikuwa nipo nyumbani nasubiria kuchukua barua ya field. Sasa kuna mtu akanipigia simu. Akaniambia, "Je, wewe fulani?" Nikamwambia, "Ndio, uko wapi?" Nikamwambia, "Nipo nyumbani. Unahitajika na mtu fulani." Nikamwambia, "Mbona mimi naumwa?" Akanilazimisha. Alafu nikaenda, nilivyoenda sijamkuta. Sasa ni da, yani ilinikosti, niliumia sana yani.
Kwa sisi wakina kaka tunazingatia sana.
Mnazingatia eh?
Lakini wenzetu wakina dada, yani ukishamuita yeye ana tafsiri tofauti kabisa. Unaona wewe unaanza kuniita mimi wewe, sasa amejua unamuitia nini? Lakini kwa upande wetu wakina kaka nadhani tunazingatia sana.
Kwa nini unafikiria wanawake wako hivyo kwa mtazamo wako wewe kwanza?
Wanaona labda wana thamani sana kuliko sisi wanaume,
Eti dada huyu hapa anacheka.
Ngoja ngoja ongee Masai, ngoja.
au labda walishawahi kuitwa labda na sisi wakina kaka au na mtu mwingine akamwabuza akamwambia vitu ambavyo si vyema. Sasa anachukulia kwamba watu wote wako sawa, kwa hiyo inakuwa sio vyema.
Inategemea na wasichana wenyewe, lakini kwa asilimia kubwa wasichana wanapenda kukataa, kwa sababu unakuta asilimia kubwa ya vijana wanapenda kumuita msichana kwa ajili ya kumtongoza. Ndio maana wasichana wengi hawalipendi, na wasichana wengine wanapenda, yani wana nyodo, wana asili yao ni nyodo.
Usikanyage kisiki wakati mbele kuna shoka, unaweza kaumia. Umeona kwamba kuna kitu ambacho tunaanza kutoa hisia kabla ya kujua ni nini dhumuni la kitu. Sawa. Kwa mfano mimi nimemwita mtu labda akakataa, si ndio? Siwezi kulizungumzia 100% kwa sababu mtazamo ndio unayempa mtu kitu kwamba kuna kitu gani ambacho anakidhamiria. Of course nishawaita watu wengi na kwa bahati nzuri au mbaya sikuweza kufikiriwa na nia za kusema kwamba yule kaka ananihitaji kitu hiki hapa, lakini kile nilichokuwa nakifanya kilikuwa kinafanyika. Ila sasa kwamba kwa nini tunakataa wito kuliko kukataa maneno. Wajumbe walitoka kuchangia kwamba tumetoa baadhi ya sehemu mbili, watoto wa kike, watoto wa kiume. Tuna hivyo vitu ambavyo kusema kwamba mtoto wa kike ukimuita ana ile ya kusema kwamba yule pale ana nia tu moja kwa moja kunitongoza, lakini kumbe sio, kutokana na jamii jinsi ilivyovaa koti fulani la kusema kwamba sasa hivi vijana wako hivi.
Nishaitwa na mtu ambaye simjui. Cha kwanza niliangalia kwanza mtizamo wake, jinsi muonekano wake alivyo.
Ikawaje?
Nikamwona kwanza kijana mwenyewe alivyo, ndio idea yake ni ile ile kwenye kumtongoza. Maana alivyokaa na yani mazingira yalivyo, nikajua kabisa anataka kutongoza. Lakini kijana mwingine anakufuata akwambia samani dada. Yaani anakuambia samani, kweli namkubalia kumsikiliza anachoniambia.
Kwa sasa hivi yani naweza nikakataa wito na maneno pia. Yote nikakataa kwa sababu inategemea anayeniita ni nani na anataka nini. Anaweza kuna mawasiliano, anaweza akaniambia shida yake kwa mawasiliano kwamba mimi mtu fulani na kuita na shida 1 2 3 4.
Huu msemo kwa zamani ulikuwa na maana nzuri, ulikuwa na maana nzuri pia kulingana na kizazi kilichokuwepo. Sasa hivi kizazi kimeshabadilika. Kwa hiyo kila mtu unaona kwamba anayekuita hujui kwamba mwema ni nani na mbaya ni nani. Kwa hiyo lazima wewe mwenyewe uwe makini.
Kwa pamoja basi, kama kawaida yetu, lazima tupate kidogo kakichekezo, tucheke, twende tukafurahi.
Kuna mwanangu mmoja anakuambia kwamba alikuwa anampaisha paisha pale ana kiduka kule kwamba ile alikuwa ananivalisha yule.
Ndio.
Amuitaga Edo. Jamaa sikafulia saizi ana genge bwana.
Anafanyaje kwenye nyimbo?
Ana genge mwamba kafulia.
Masai anauza uji wa ulezi sasa hivi.
We unamjua huyu? Yeah,
Usiende tunamjua sie. Yaani wale ndo chanzo cha Edo, kuna ile kuna nini kufanya nini?
nini?
Kufulia. Yaani ile mashine sema isagi.
Kwanza huyo mento, yani kama gari ya polisi, yani kama gari
Mwezi mchanga huo babu.
Mwezi gani?
Mwezi mchanga.
Mbona sijui maneno yenu mara mwezi.
Mwezi mchanga.
Huyo kachizika, huyo kachizika.
Ngoja nisikilize, msisahau maneno mtu ene kuita.
Sometimes watu wengine unawaangaliaga. Hivyo mwenyewe ukimwangalia yupo katika akili timamu unavyomuona.
Nione kweli.
Haya, kama uko timamu nenda.
Nenda.
Mtu wewe sisahau mtu ene kuita
Nenda.
Nenda mzee jichekecha. Unajua ndio
Sikiliza matokeo.
Na makati niko pale nasikia ananiita, nikasema ile nasema wewe ne kakuja hapa. Sema.
Meli.
Nini?
Boti meli bora haizami.
Si msito kwenye maji.
Baba mapya. Si nimekwambia.
We.
Anashangaa anaweza kula mabanji, mimi sinamjua.
Muongo, chakula maana yake mboga.
Eh?
Chakula mboga.
We.
Nini?
Huyu hapa.
Tulikwambia kupata na sisi mimi naondoka.
Mimi siogopi, naangalia show nago mpaka mwisho.
Wewe angalia tu.
Masai cheza nayo. Haya.
Aya, baada ya kucheka mada yetu inaendelea.
Swala la kuitwa kama ilivyo mada yetu, kubali wito, kataa maneno. Lakini siku hizi mimi nataka kuangalia, inabidi uangalie na mazingira, unaitwa katika mazingira gani? Sio kila mazingira ambayo unaweza ukaitwa ukakubali wito. Kuna mazingira mengine unaweza ukaitwa kabisa, unajua kabisa unaitwa, lakini ukaamua kupotezea tu ule wito usiitike.
Mazingira yapi hayo tuambie?
Kwa mfano, wewe unatembea, ni usiku kabisa, wewe unasikia mtu anakuita. Kwa hiyo sio rahisi wewe ukubali ule wito ukaenda kusikiliza. Au unasikia watu wenyewe wamejibanza, tunaitwa tunaenda. Au mtu anakupigia simu saa 7 usiku saa 8 anakuambia njoo sehemu fulani, alafu mfahamu. Wewe huwezi kusema eti moja kwa moja ukachukua hatua ya kwenda. Kwa lazima utajaji mazingira ambayo unaitwa sasa hivi kwa muda huu unaitwa kweli inakubali niitikie wito.
Ni nini labda kifanyike ili mtupe ushauri ili tuweze kuitikia wito, tujue hapa wito huu tunaitika kwa watu tusiowajua, tuwaamini ama tusiwaamini, au ni kwa sehemu gani, kwa wakati gani tunaweza kuitika wito.
Labda cha kwanza uangalie rika la mtu tuseme. Ndio na yaani watu wazingatie sana rika. Kwa hasa hata dada zetu yani. Unaweza ukaita pale na mtu unaangalia kwanza mtu yukoje, emotion ya mtu.
Mimi nachokiona kutokana na maisha yamebadilika, binadamu tumebadilika. Kubali wito pale kwa mtu ambaye unajua kabisa huyu mtu wa karibu na mfahamu na ananitia jambo la maana.
Fire.
Mimi ndicho nachokiona hicho. Usikubali wito kwa mtu ambaye humfahamu. Kubali wito kwa mtu ambaye unamfahamu, ni wa karibu yako. Kwa mtu usiyemfahamu, kama anakuita, muulize akuambie anachokuitia ndani ya mawasiliano.
Watu wanazungumza sana. Kuna wengine anasema kwamba hii misemo tusifate fate sana, na wengine anasema kwamba tusiangalie marika, sababu marika sasa ndio inafurugika kabisa.
Mi napenda kijana huyo ameongea kwa busara sana, kwa sababu mara nyingi unajua siku hizi kumeingia kwenye watu wanakupigia simu, Tanzania wanajua wakati ule una matatizo, wanapokupigia simu wanakuja na sijui wanakuchezea akili yako,
Hizo saikolojia.
Na kulenga pale pale.
alafu anakuambia vitu fulani, anakuwa amesha kuconfuse katika akili yako, na watu wengi sana wameibiwa hela. Kwa hiyo mimi nimependa ulichosema kwamba ile wito unaokubali, angalia state yako of mind, umeelewa eh? Jinsi ilivyo. Usifanye maamuzi kutokana na lile wito ulioitia, itakugharimu. Ni kweli.
Mimi naitwa pale Arusha juzi, mimi naitwa la Arusha pale, sijakusilimulia hiyo.
Nimependa sana alichoongea.
Mtu ananiita tu, Masai, kuja wanakuja safari ni kuona. Kufika pale ananiambia basikeli yako iniibwa, lakini mimi nikasema mpaka ikamatwe tu. Tumesema hii basikeli hata iuzwe nje ya Tanzania itapatikana, na mimi yenyewe basikeli sina. Alafu first akaniambia sema nini, nipe 1000 hapo kama wanaye, nikapata.
Kasha.
Sasa hii wito ninichezea muda wangu kule kwenda kule, kumbe ni maneno hamna kitu.
Haya Masai, haya.
Zingatieni hiyo.
Yeah.
Toeni hoja yenu hapo kwenye ukurasa wetu wa Facebook, naona mnacheka. Na kama mnataka kujua kesho utakuwa wapi, mtaona ramani yetu hapo kama kawaida.
Ni kweli. Ni kweli kabisa. Na kwa wale ambao wangependa kujua mada ya kesho, tuendeni kwenye basi.
Uhali gani Mtanzania, karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo anasema miundombinu kurudiwa kwa muda mfupi. Je, sababu ni nini? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Serikali wana alama yao wameweka maalumu, ndio maana nakwambia mbomoe, ila watu sisi Waswahili ndio hatuelewi.
Wakandarasi wanajenga bila utafiti.
Mimi nashauri kwanza, wanavyotaka kufanya kitu washauriane kwanza.
Kwa hiyo miundombinu iliyojengeka wakati ule ni miundombinu ya kizamani.
Kwa mazingira kama hayo inapelekea barabara inayotengenezwa inatengenezwa chini ya kiwango. Na hata hivyo sasa, kwa sababu injinia mwenyewe ambaye ameshika kazi ile yamkini hata uzoefu hana, amepewa kama ndugu.